Kwangu mimi Kipombogo, huruma sio malezi.
Mkuu. Sahil, sasa hivi shule yetu haina head boy wala head girl. Hivyo kwa kuwa ni kaka mwenye busara sana hapa shuleni, ningeomba nikushirikishe swala langu uweze kunishauri, na naamini kabisa unaweza kunisaidia.
Okay, ni swala gani hilo?
Ni kuhusu mimi na Sajeda. Sajeda amekuwa akinishawishi kimapenzi. Kuna wakati anashika mwili wangu bila ridhaa yangu, jambo ambalo si busara kabisa. Amekuwa akinishawishi kuwa atanipa majibu ya mtihani, atanipa pesa za matumizi na atanifanya niwe na maisha mazuri niwapo hapa shuleni. Ni jambo ambalo lipo kinyume kabisa na malengo yangu ya hapa.
Kwanza nikupongeze sana Angel Model. Umeonyesha ni namna gani wewe ni mwanafunzi unayejitambua na unafahamu kilichokuleta hapa shule. Pengine ni wanafunzi wachache sana wanaoweza kuruka hivyo vihunzi. Wanaoweza kuruka vihunzi vya watu wanaowazunguka, tena watu wa msingi sana kama walimu wao. Angel, hakuna mtu yeyote anayeweza kufanya wewe ufanikiwe zaidi ya wewe mwenyewe. Kile unachokiamini na misimamo yako ndiyo itakayokufanya utoke sehemu moja uende sehemu nyingine. Sawa. Hili swala kwa upande wangu mimi limesimama vibaya sana, kwa sababu wewe ni msichana alafu wewe ni mwalimu. Kwa wakati huu, kwa kuanzia, jiepushe sana na yeye, kuwa mbali naye. Kuna wakati usilazimishe sana kwenda sehemu ambayo unaamini yeye yupo alafu atakuwa yuko huru. Yaani mfano ofisini, hasa pale anapokuwa hayupo na walimu wengine na maeneo mengine mengi sana. Madam Sapna yuko likizo kwa sasa. Akirudi mimi nadhani hili swala lako kama utamshirikisha vizuri, anaweza kukusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Umeelewa vizuri?
Naomba utupishe kidogo. Sahil, muda mfupi uliopita headmaster ameingia ofisini na ameshauti sana akiwa anadai kwamba mimi nakusikiliza sana wewe zaidi ya yeye, na ikiwa kwamba yeye ndo mkuu wa shule na yeye ndo kama bosi wangu hapa shule. Na si hivyo tu, amechukua mpaka kipande cha nguo yangu na ameondoka nacho.
Amechukua kipande cha nguo yako?
Yes.
Nikiwa nazungumza kuwa shule yetu ina viashiria vya kiushirikina, uwe unaamini. Moja ya vitu ambavyo mshirikina anaweza kuvitumia kufanikiwa ni vitu vinavyokuhusu wewe, kama nguo yako, nywele zako na sehemu uliyokanyaga. Nguo yako inatembea na wewe mwilini, kwa hiyo ina nusu au ina chembechembe za jasho lako. Anaweza kutumia hiyo kufanikiwa anachokihitaji.
Ni sawa Sahil. Sasa tunafanyaje? Nisaidie tafadhali.
Sikiliza. Nenda kaibadilishe hiyo nguo. Kaivue, vaa nyingine na usije ukaivaa tena.
Nenda kaivue, chimba shimo, ifikie kabisa hiyo nguo.
Sawa, hiyo itasaidia eh?
Nenda kafanya hivyo, itakusaidia. Na matokeo yake utayaona, atakufuata yeye mwenyewe. Na kile atakachokifanya yeye huko kitakuwa kimefukiwa. Nenda kaifukie hiyo nguo.
Thank you so much.
Jamani, hivi mmemwona Sahil hapa?
Sahil?
Eh.
Hapana, hatujamuona.
Sawa. Jamani, samanini, mmemwona Sahil? Maanake nataka nisindikize chooni, mimi naogopa ngelo nyoka ning'ate.
Ha. Shanili, usiogope. Usiogope. Sasa Sahili atakupeleka vipi chooni wakati yeye yule wa kiume? Hawezi kukupeleka chooni yule kwa sababu ni wa kiume. Hivyo wewe unapaswa tu kulitia jina la Mungu, jikabidhi tu mikononi mwa Mungu. Omba sana kwa sababu nyoka kakung'ata kule chooni, lakini unaweza ukang'atwa hata sehemu nyingine hata ukiwa nyumbani. Hivyo wewe unachopaswa ni kuomba sana, kujikabidhi sana mikononi kwa Mungu. Hata katika Biblia yetu Zaburi 121 mstari wa 6 mpaka ule wa 8, na unasema jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Hivyo Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda na nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Hivyo usiogope, mtumainie tu Mungu. Ukimtumainia Mungu atakulinda usiku na mchana, atakulinda utokapo na uingiapo. Kwa hiyo hata ukitoka hapo ukiingia chooni, muombe Mungu, atakulinda wakati wa kuingia chooni, atakulinda wakati wa kutoka chooni. Hivyo utafanya mambo yako salama kabisa. Mwenyezi Mungu atakulinda hata hapa shuleni, utaepushwa na mabaya yote. Sawa?
Neno lako la Mungu nimelisikia tu, lakini kwa sasa hivi naombeni mnisindikize. Nikirudi tutalisoma vizuri.
Ah, haya, sawa.
Aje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 , ndio kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu, usiniweke mipaka na mganga Mungu, wache uadui.
Yes, mkuu.
Madam, wewe unapima maji kwa kijiti, si ndio?
Hapana.
Wewe unadharau sana, si ndio? Nilishakuuliza mara kadhaa, kati ya mimi na Sahili nani bosi wako? Nijibu.
Ni wewe mkuu.
Sahili anakutia kichwa wewe, si ndio? Hivi Sahili anakuamrisha wewe? Sahili kiongozi wako wewe?
Hivi unavyodhani kwa kubadilisha hiyo nguo yako unaweza kunikimbia? Unaweza kuniepuka mimi?
Nahitaji kuwasilisha barua yangu ya uhamisho.
Mimi Kipombogo sijawahi kushindwa kitu hata mara moja. Hauwezi kunikimbia mimi. Isitoshe katika shule yangu walimu huwa hawaami, labda nife mimi. Wewe unavyodhani kuhama katika hii shule ndio utakuwa umenikimbia? Mimi nakuja popote ulipo. Natembea mwendo wa kimdimi mdimi, natembea mwendo wa kimbunga. Hata ukitaka kwenda Ulaya sasa hivi, kabla haujafika airport, mimi nakusubiri Ulaya. Huwa sikimbiwi, sikimbiwi mimi. Sogea hapo nikuchote unyayo. Toka nitaka nichote unyayo. Fefelekete, nyama ya kuchoma kupiga piga. Kumba la talo. Shwai. Sasa fanya fye na kufanya fya.
Good afternoon, madam.
Nyinyi nipisheni na mazungumzo na Sahil.
Sawa.
Okay.
Madam, unaniita?
Ondoka.
Ah.
Nimefanya kila kitu ambacho umeniambia. Nimevua ile nguo kisha nimeifukia. Lakini muda kidogo baadaye mkuu aliniita tena. Nikaenda, ila alikuja kitofauti sana. Amenishtukia kila kitu ambacho mimi na tulikuwa tunakifanya na amenipa onyo kali. Yaani kiukweli mimi sasa hivi nimechoka. I wish hata nihamishwe mimi kwenye hii shule. Kwa sababu si hivyo tu. Sasa hivi amechota tena unyayo.
Amechota unyayo wako,
Ndiyo. Ameniambia mimi kwa hasira ikabidi tu nimuogope, ameniambia nisogee, nikasogea, kisha akauchota, akaondoka nao.
sasa anaenda kuvuka mipaka. Mimi nitamfuata huko alipo. Ameelekea wapi?
Sijajua, ila inaonekana ameenda ofisini kwake.
Hivi sasa shule yetu ina tafarani sana, na hii ni tangu wewe urejee hapa shule. Wanafunzi wengi wanang'atwa na nyoka, na huyu nyoka ni wa kwako, unayetembea naye kwenye hicho kibegi. Nikuulize swali Saki Mbogo, unajisikiaje ukiona mtu anapata shida ambaye hana hatia yoyote? Unawezaje kwenda kumhukumu mtu ambaye hana hatia na hajawahi kukukosea hata siku moja? Au unahisi umepewa uwezo ili uweze kuwaonea wengine? Au unadhani aliyekupa haya mamlaka hawezi kuchukua na akawapa nguvu watu wengine? Kwa nini unaonea watu ambao hawana hatia?
Sahili, wewe kuna kitu haukifahamu. Kitu ambacho wewe haukifahamu, Katika ulimwengu, katika hii dunia, haitakiwi uwe na huruma. Huruma sio malezi. Wewe umezungumzia hichi kibegi chako, labda umesahau tu nikukumbushe. Kweli kabisa, hichi kibegi ni cha kwangu, na ndani ya hichi kibegi kuna nyoka, na nyoka wangu jina lake Mboko ya Kiboko. Labda nikuonyeshe maajabu ya nyoka wangu. Labda unataka kushuhudia matukio ya huyu nyoka.
Vipi, nyoka wako ameibiwa?
Kweli kabisa nyoka wangu hayupo. Sahili amenichezea mchezo. Hayupo Mboko ya Kiboko. Kayunguya, Kayunguya, njoo. Na kutuma uende ukafanye kazi aliyeshindwa Mboko ya Kiboko. Naamini wewe haukamatwi na mtu yoyote. Naamini wewe haushindwi kitu chochote. Wewe una sumu kali. Nataka uende ukamuue hadi Sahili. Kabla sijakuweka kwenye kibegi chako, nenda kwanza kanyonye damu, na hicho ndio chakula chako kuanzia sasa. Uende ukaifanye kazi. Naamini umeshiba barabara.
Mbona kama nakuona hufurahii mimi kuwepo pale shuleni? Aliyekuwa nimekwambia nimejaribu kumfusi baba yangu, kumkonvinsi kadri niwezavyo ili anilete pale shuleni. Lengo tu niwe karibu na wewe. Au upendi mimi kuwa rafiki yako?
Hapana Belinda, mimi ni mtu ambaye napenda sana kuwa na marafiki, na nimekubali wewe uwe rafiki yangu. Sijajua labda unahitaji nifanye nini ili uhisi kuwa na enjoy kuwa rafiki yako.
Kama unafurahia mimi kuwa rafiki yako, ningependa leo tutoke mimi na wewe, tutafute sehemu nzuri.
Nayapenda sana hayo maisha Belinda. Napenda sana kuwa na furaha, kuna sehemu ambazo nitakuwa nafurahia. Lakini changamoto yangu, mimi ni mtu mwenye majukumu mengi sana. Huo muda ambao inabidi niende hizo sehemu nikafurahi, sidhani kama nitaupata hata kidogo. Please, haitawezekana kabisa.
Sahi, si leo tu. Kwani kutakuwa na tatizo gani tukitoka mimi na wewe siku kama ya leo?
Kasahili, umemwona mama yangu?
Mama yako nyumbani kwani hayupo?
Hayupo, na mara mwisho alisema anaenda kuishi kwa baba.
Kwa hiyo mama yako amerudiana na baba yako.
Ndiyo.
Nisikilize vizuri. Wewe rudi nyumbani kapumzike. Sawa? Mama yako atarudi mwenyewe tu. Wala usihangaike kumtafuta maana hautampata. Umenielewa vizuri? Hizi ndizo changamoto ambazo zinafanya mimi nikose huo muda wa kwenda kuenjoy na kufurahi. Kwa sababu siwezi kufurahi wakati kuna watu wanapata shida.
Basi unamtafutia mtu mwingine shida, aliyekuwa huku una enjoy, na bado unasema hupendi kumtafutia mtu shida, alafu ukiwa una enjoy.
Unamaanisha nini?
Namaanisha how much I love you. Ningependa utambue hilo.
Cha kwanza mimi nataka niwaambie kitu leo. Najua mmeambiwa vitu vingi sana kuhusu mimi, mara Sayeda ni hivi, Sajeda ni vile. Hii shule ambavyo unaiona, matokeo ambayo unayaona ni kwa sababu mimi nasimamia vizuri katika mitaala yangu. Lakini pia maisha ya shule yawe rafiki kwako kwa sababu ya kimsaada wa kielimu. Katika shule ambazo mmetokea, inawezekana mmeaminishwa kwamba adhabu ni sehemu ya kufanya nyinyi mfaulu. Lakini hapa katika shule yetu ni kitu tofauti sana. Sisi tunasimamia ni namna gani wewe unaweza ukafaulu mitihani yako, na hatuamini kama adhabu ni sehemu ya kukufaulisha wewe. Mimi napenda kuwafanya nyinyi kuwa rafiki, hasa nyinyi wasichana, ili msiniogope. Na kufanya hivyo inanisaidia mimi sana nyinyi kufaulu katika masomo yangu, lakini kuiona shule ni nzuri kiujumla. Hii inapelekea wanafunzi wengi kufaulu mitihani. Na masuala ya kuchapa.
Uko sawa? Niko sawa.
Karisma, uko sawa? Nye, hebu bebeni pelekeni ndani. Kwa hiyo unatamani kuniona mimi naenda jela, naenda kusota jela, nafia jela, ni kwa sababu wewe umeshindwa kutoa ujauzito na huku una enjoy maisha yako, si ndio?
So
Wewe upo tayari kuniona mimi nafariki dunia kwa sababu ya kutoa ujauzito? Wewe ubaki usurvive, si ndio?
Hivi Kasai, unawezaje kujua shida au matatizo kabla hayajatokea? Unawezaje kuyajua?
Kwanza sina jawabu la moja kwa moja kwenye swali lako, kwa sababu mimi mwenyewe sifahamu nawezaje kujua, yani kabla hilo tukio halijatokea. Ni vile tu nakuwa nahisi, nikishahisi unakuta hilo tukio linatokea kweli. Ni sawa sawa na kama wewe unavyohisi usingizi, halafu ukienda kitandani unalala kweli.
Nikitaka kuwa kama wewe nawezaje?
Kwanza sikushauri kuwa kama mimi, kwa sababu utakuwa na maadui wengi sana. Unajua, unapojaribu kutazama matukio ya watu ambao wamekusudia kuyafanya, maana yake unaenda kukwamisha ile mipango yao, na watu hawatakubali kukwamisha mipango yao. Kwa hiyo watakuona wewe kama kikwazo, watakufanya kuwa adui. Dunia ina siri nyingi sana, nyingi sana, kiasi ambacho hauwezi kuyamaliza matatizo. Kwa hiyo ni bora tu ukawa hivyo kawaida, kwa muomba Mungu, Mungu anakulinda tu vizuri. Naona
Sahil, Madam Keke anakuita.
Sahil, mnafanya nini hapa?
Madam, sisi ni wanafunzi na hili ni eneo la shule. Tatizo liko wapi sasa hapa?
Wawili mmejificha huku nyuma kabisa, tena maeneo ya vioni. Kweli? Alafu we binti wewe unapotea. Huwezi kushikilia mambo mawili. Yaani ushike elimu, ushike na mapenzi. Unaona ni rahisi sana eh? Ha? Sahil, nakunyoshia hichi kidole na unaelewa nini namaanisha. Sasa kuzungumza sana juu yako. Na siwezi kuvumilia hili. Otherwise nihamishwe kwenye shule. Na wewe, hivi vyoo vyote nahitaji visafishwe wiki nzima, ving'ae, na sihitaji mtu yote ile akusaidie. Yes, nadhani imeeleweka eh? Ondoka. Na wewe MK,
Na?
fuate mwenzio.
Sawa.
MK.
Aya.
Moyo nashindwa kuhema, muda wote unazima. Nilimpenda kwa sana, ananidharau mpaka nawaza labda nyota yangu imefifia. Aloita njema kufa kuzikana amekimbia. Reswa ina maana, mara kutwa kucha nipo kama